Habari za leo ndugu msikilizaji na ndugu mtazamaji, kama kawaida yangu Dr. wenu Sharifu naleta vitu adimu na nawaletea vitu vizito ambavyo huwezi ukavipata popote pale bila kupitia kwangu kwa kurasa zangu za Dr. Sharifu. Basi namba zangu za simu ni 0745382890. Hizo ndio namba za Dr. Sharifu. Basi leo kama kawaida yangu nawaletea mada nzuri na elimu nzuri itakayokufurahisha ndugu yangu. Hapa nimeleta leo nyungu. Kila mtu anafahamu nyungu, au kila mtu anatambua kwamba nyungu ni nini, inatumika katika masuala gani au kwa mambo gani. Basi mimi nataka nikupe faida yake, inatumika katika masuala gani. Nyungu unaiona sehemu mbalimbali, unaenda kwa wataalamu au kwa watu mbalimbali. Nyungu inatumika kwa ajili ya masuala ya kuondosha majini, mizimu. Basi kuna nyimbo za kimizimu na kuna nyimbo za kimajini ambazo zinaimbwa. Unaweza ukasikia wimbo unaimba taileni taileni we taileni waganga, taileni taileni we taileni waganga wangu we, taileni leo taileni waganga, taileni leo taileni waganga, taileni mganga mchele, taileni waganga wangu we, taileni leo Sharifu, taileni waganga, taileni leo Sharifu, taileni waganga, kilingeni kamwala mchele, taileni Sharifu, kilingeni kamwala mchele, taileni waganga wangu we. Hizo ni nyimbo za kiganga. Pia kuna nyimbo inaimba nyingine, kuna mkoma manga kilingeni, kuna mkoma manga, kuna mkoma manga kilingeni, kuna mkoma manga, aye aye fagia uwanja kilingeni, kuna mkoma. Hizo ni nyimbo za kiganga ambazo ukitaka kubaziwa uganga, kufanya masuala ya uganga, lazima nyimbo kama hizo ziwepo na kupandisha majini haraka. Majini yanapanda haraka sana na kuja kuzungumza alikotoka. Basi nyungu kama hii inatumika na nyimbo za kijini na nyimbo za kimizimu. Basi hii ndio nyungu inayotumika kwa swala hayo ya kuita jini, jini aliyoshindikana kuongea, jini aliyoshindikana kusema. Kwenye nyungu hii akifunikwa ndani ya siku 7 lazima atazungumza, kama ni mzimu atazungumza. Hiyo ndio faida ya nyungu. Pia nyungu huyu anatumika katika masuala ya kinga. Kama ulikuwa hujui, nyungu ana uwezo mkubwa sana. Ana uwezo ukichanganya na baadhi ya dawa kukamata bundi wa kichawi usiku, na anakamatwa hapo hapo na unamuona kabisa. Hiyo ndio ajabu ya nyungu. Pia nyungu huyu ana nguvu za kutumika kwa ajili ya kinga. Pia nyungu huyo, nyungu aliyepasuka, nyungu anaweza akajipasukika mwenyewe. Basi nyungu huyu utamchukua na baadhi ya dawa, utatengeneza dawa itakuwa inavunja chakula chenye sumu. Basi hii ni elimu kubwa sana, kwa heshima na taadhima. Hicho ndicho wafundisheni kidogo, kitakusaidia. Unaweza ukaingiza miti yako mingi kwa ajili ya kufundukuza majini kutumia nyungu. Unaweza ukatumia mwembe pori, ukatumia karatusi, ukatumia mwembe, ukatumia mzambalawe, matawi sabasaba, ukatumia mpela, ukatumia halititi, ukatumia mwalaka, ukatumia ubani, ukatumia vitu kama nilivyowatajia dawa hizo. Basi ukachanganya humo kwa manuizi, ukatengeneza vizuri nyungu yako inavyotakiwa kutengenezwa. Basi kuna mawe yanaandaliwa, mawe 7 ya mchanga. Yale mawe huwa yanatengenezwa vidogo vidogo. Basi yale mawe yanawekwa motoni, yanachemka vizuri, yakishachemka inarushwa ndani, unasikia kitu kinanguruma, kisha vula. Sasa jua hapo mambo yanafanya kazi. Ni hatari nyungu, ni ina mambo mengi, ina siri kubwa yenyewe, ina kinga yenyewe. Nyungu ni kinga tosha, ina masuala mengi. Basi nimeletea faida hii, unaweza kusubscribe, kushare na wengine wapate faida hii. Ndugu yako, jamaa yako ana matatizo ya kimajini, anamsumbua, anamwangaisha kwa miaka mingi, iwe 10, 20, nitafute na nitakusaidia, kwa sababu majini najua kucheza nayo. Basi nitafute, nitakusaidia, iwe ni majini mahaba, iwe majini gani yameshindikana miaka mingapi, basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ina uwezo wa kumsaidia na akakaa vizuri na majini yote yakatulia. Basi namba zangu za simu ni 0745382890. Hizo unaweza ukanipata WhatsApp kupitia hizo namba, ukaandika alama kujumlisha 255745382890. Pia hizo ni namba za WhatsApp. Pia unaweza ukanipata Imo, Instagram na ukanifollow Dr. Sharifu Sharifu Tiba Asili kupitia Facebook. Mimi nawatakieni heri na baraka. Endelea kukomenti, kushare na wengine wapate faida hizi na mtafaidika na masomo yangu.